Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesitisha leseni za usafirishaji abiria kwa mabasi 22 kwa mwezi Januari hadi Februari 2023. Mkurugenzi udhibiti wa barabara Johnsen Kahatano amesema amebaini kuna baadhi ya mabasi wanachezea mfumo kwa mwenendo wa mabasi yani VTS, hivyo kusababisha mfumo kutotuma taarifa kurukaruka. Wataalamu wa mamlaka LATRA baada ya kufanya uchunguzi waligundua beti na vifaa vya kufuatilia mwenendo wa mabasi VTDS zimeharibiwa mfumo wa umeme.
Kati ya mwezi Januari mpaka sasa kuna mabasi yapatayo 22 ambao tumethibitisha pasipo shaka kwamba mifumo ya kufuatilia mwenendo wa mabasi imechezewa, na tulichukua hatua ya kuyafungia mabasi hayo kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja. Na orodha ya mabasi hayo tutawapatieni, kama mtaweza kuipeleka kwenye public nitaipeleka. Lakini kubwa ni kwamba tunataka tupeleke message kwa wananchi kwamba tumebaini kuna vitendo ambavyo vinafanyika si vya kawaida, ama wamiliki wenyewe wa mabasi au madereva wao kuingilia vile vifaa ambavyo vinasaidia kufuatilia mwenendo wa mabasi huko barabarani. Na njia ambayo wanaitumia, wanaua zile betri, kwa sababu kile kifaa kina betri ndani yake, betri ya akiba ambayo inasaidia hata kama kifaa kinapita mahali ambapo hakuna mtandao, kinaenda kuweka taarifa zile. Ikifika sehemu mtandao, taarifa zinakuja kwenye mfumo wetu. Sasa kwa magari yote ambayo tumeyabaini haya, betri zake zilikuwa zimeharibiwa. Kwa kisharibu betri, anakwenda kucheza na nyaya sasa. Kwa anaweza akiwasha akizima anavyotaka yeye, kwa sababu kinakuwa kuweza kuweka kumbukumbu yote ile, sababu betri haifanyi kazi. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao tumeubaini na tunaenda kuchukua hatua, na tunawahimiza wasafirishaji wale ambao wana nia njema na mfumo huu ambao hawahusiki na hivi, tumewapatia account zao kuangalia magari yao wenyewe, kwamba unaweza kutumia simu ya mkononi ukajua gari yako liko sehemu gani na inatuma taarifa namna gani, ukafahamu mwendo wake, lakini pia na utaratibu na kutuma taarifa kama inarukaruka au iko sawa sawa. Kwa wale ambao wana nia njema watumie vifaa, watumie account ambayo tumewapatia, lakini tukiwabaini kwamba kuna vitendo vya kuchezea mfumo, ndio hatua kama ambazo tunachukua sasa hivi za kuwafungia mabasi yao kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja. Lakini sambamba na hilo, tumekubali jeshi la polisi pamoja na kuchukua hatua kwa mwenye basi kufungia basi, pia tunamtaka dereva husika apelekwe jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukua hatua zingine za kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, na kwenyewe wanachukua hatua zingine. Kwa hiyo tunajaribu kuwadhibiti kila upande kuhakikisha kwamba madereva nao wana sehemu yao ya kuwajibika, lakini pia na wamiliki wa mabasi nao wana sehemu yao ya kuwajibika. Mamlaka tumepewa jukumu la kuwasajili madereva wa vyombo vinavyotoa huduma kibiashara, lakini pia na wahudumu. Kwa upande wa madereva tumeshaanza usajili, na kwa upande wa wahudumu kwa maana ya hawa kondakta tumeandaa mwongozo wa mitaala ambao tumeshasoma kwenye vyuo ili viandae mitaala sasa kwa ajili ya kuanza nao kuwafundisha. Sasa kwa upande wa madereva tumeshasajili madereva 13,291 mpaka sasa hivi. Kimsingi idadi bado ni ndogo, lakini pia kati yao sajiliwa madereva 904 wamefanya mitihani ya kuthibitishwa na mamlaka.
Pia ameongezea ifikapo tarehe 30 mwezi wa pili kila dereva awe amesajiliwa kwenye mfumo wa mamlaka ya LATRA.
Tunataka ifikapo tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu madereva wote wawe wamejisajili kwenye mfumo huo. Sasa hapa kuna wajibu wa aina mbili. Wa kwanza ni mwenye gari mwenyewe, kwa sababu kanuni inamkataza asimtumie dereva ambaye hajasajiliwa. Wajibu wa pili ni kwa dereva mwenyewe, ambao kanuni inamtaka asiendeshe gari kama hajasajiliwa.
Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Samwel Swai.
Hii ni Daily News Digital.